Ndugu zangu wa Inyala, sikiliza. Zamani tulikuwa tunapata ugumu namna ya kuwahubiri wakina mama. Ninyi nyewe mmeona jinsi ajira zilivyokuwa shida. Nyie wakina mama mnafanya biashara hapa, ndio mnalea familia. Wakina baba hatuna ajira tena kama zamani. Hata wivu wa ndani kwamba mama umechelewa umekwisha, kwa sababu ndio unashika familia unalisha. Hata ukichelewa kwenu siku 4, hata katoto kakizaliwa tofauti, ukisema kamefanana na binamu yule wa kike kule mbali, nalizika, kwa sababu nikikupiga nitakufa njaa. Wewe ndio unayeuza hapa biashara, unanifanya mimi niishi. Watoto mmesomesha, wamekwenda vyuo vikuu, hawana ajira. Akiwa na ajira sana ni huyo ambaye anakwenda kubeti Arsenal inashinda ngapi, Liverpool inashindwa mangapi. Ndio ajira ambayo mmetusomesha. Mmeuza mashamba kote huku kwa Nanyara pembeni kote huku mnakolima, ili watoto wenu wasome. Wamemaliza masomo, wamekaa hapa, mnatizamana, mnageuza mikao kwenye mabao, lakini hakuna ajira, hakuna kitu gani, tofauti na zamani ilivyokuwa. Mnafikiri labda kuna laana kwenye ukoo, kumbe CCM ambayo inasimamia nchi hii, lakini CCM ilishapukutika. Ndio maana tunawaambia vijana wetu wa maaskari, hebu fikirini, sisi hatujatoka Malawi wala Botswana kwamba tunakuja kuchukua nchi yenu. Sisi ni Watanzania wenzenu, isipokuwa sisi Mungu aliwahi asubuhi akatutembelea kama ambavyo wanawake walipogundua kwamba Yesu amefufuka mapema, walikuwa wanawake wachache. Na sisi Chadema ni mitume. Usinione jina kama Mwambigija, Mungu atasema yule ndio mtume niliyemtuma. Usiponielewa ni shauri yako, usiniite mtoto wa fundi seremala au fundi washi. Ni mimi nakuletea message kwamba stukeni. Sisi wenyewe tukiingia Ikulu, hatuna zoezi la kubadilisha mapolisi, hatuna muda huu, hatuna wakati tunaenda serikali, isipokuwa tutatoka kwenye geti au valve ile ya police force tutapeleka kwenye police service. Basi tunabadilisha kidogo tu regulation za mahesabu, na tunawaonyesha CCM jinsi ambavyo tutawajali maskari wetu, kwa sababu wana sacrifice usiku mzima, wanapiga patrol hii barabara ili angalau sisi wananchi tuishi, lakini wanabadilisha matumizi yao, wanawapa majukumu ambao sio wenyewe, ya kwamba wapigeni vijana, wapigeni hao, wapigeni wale, ili kuiokoa CCM. Hayo si maneno yangu, aliwahi kuzungumza Bashiru, katibu wa zamani wa Chama cha Mapinduzi, yule Muhaya, akasema CCM inatumia dola kubaki madarakani.